Mimi naitwa Nungi Kashinje Nungi, alimaarufu Chema Olifondo, ni mchezaji wa timu ya Modern FC alimaarufu timu ya wakongwe au maveterani. Shida ipo sema sababu ni maveterani, ni kutokuwa na mazoezi, watu upepo ulikata, lakini okay fine, tulijitahidi na tumeweza kadiri ya uwezo tuliofanya. Mwandaaji wa mashindano nimpe kongole, nimpe pongezi kwa hapa kwetu Salawe na vitongoji vyake na vijiji jirani, amefanya jambo la msingi, jambo la maana. Lameck Makamba, naomba na kwa wengine wajifunze kupitia hili.
Kwa majina naitwa Mashiri Kasmasi, ni kapteni wa timu ya Mwasenge. Siri ya ushindi ni kutokana na mazoezi ambayo tumejituma uwanjani na kile ambacho tumeelekezwa na kochi, tumefuata maelekezo alichotuambia, tumeenda kufanya. Makamba Lameck mdhamini mashindano, kwanza namshukuru, amefanya jambo zuri. Kwanza tulikuwa tumemisi sana kama mashindano haya ambayo amekuja kuyaweka hapa Salawe. Kweli tumemshukuru na ataibua vipaji vya vijana. Ukiangalia kuna vijana wanachukuliwa wanaofanya vizuri. Tunamshukuru kwa huo mdhamini, aendelee kuwa pamoja. Na mashabiki zetu nawashukuru, waendelee tu kutuunga mikono tukiwa tuko uwanjani, au ndo tunawategemea, ndo support yetu kubwa. Sisi tukiwa uwanjani waje watushangilie kwa wingi, wajae tu uwanjani, mashabiki wa Mwasenge waendelee kutushabikia.
Kwa majina yangu mawili naitwa Nzinza Rutogisha. Shida kweli nimeona kwamba unajua kwamba hii ligi ni ngumu sana. Watu wamejiandaa vya kutosha. Hasa kadri jinsi utakavyokuwa umejiandaa ndio utakavyopata matokeo. Hasa kulingana hawa wapinzani wetu walikuwa wamejiandaa vizuri sana. Na kweli tumekubali matokeo ambayo yametokea ni hayo hayo, siwezi nikapinga, na kweli nimefunga. Nawaambia kwamba washabiki, hii ni hali ya mpira. Mpira una matokeo matatu: kufunga, kufungwa na kudraw. Lakini hii mechi naona tumepoteza. Najua kwamba mashabiki wetu wameumia sana, lakini naomba kwamba watuwie radhi na waendelee kutuunga mkono hata mechi zingine zijazo nyumbani, au kama ligi nyingine itatokea kama hii, tutakuwa pamoja nao, hatutawaangusha. Maandaji huyu tena namshukuru sana, ni kijana mdogo sana, tumemlea hapa na tumemkuza, ni mdogo wetu, wengine ni wazazi wake wako hapa, lakini naomba sana Mungu azidi kumlinda na azidi kuboresha zaidi na zaidi mashindano kama haya, kusudi vipaji vya vijana vizidi kuonekana.
Kwa majina naitwa Elias Enerico, ni kocha mkuu timu ya Mwasenge. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa mwandaaji wa mashindano haya Mheshimiwa Makamba Lameck kwa kutoa sapoti kwa vijana wetu kuonesha vipaji. Changamoto zinakuwepo wakati mwingine sehemu ya mvua, lakini vijana walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya mchezo na kilichosababisha zaidi ni mvua. Asili kubwa ni wachezaji kujituma kwenye mazoezi na kuchukulia swala la serious kwenye mchezo huu, na leo tumestahili ushindi huu na tunahitaji kuchukua kombe hili. Mwandaaji wa mashindano tunapenda aendelee kuandaa vile vile ili kukuza vipaji kwa ajili ya vijana wetu.
Kwa majina naitwa Johari Abduraza Kijoni, ni mtendaji wa kijiji cha Nzoza kata ya Salawe, lakini kwa siku ya leo nimekuwa mgeni mwalikwa katika mechi hii. Napenda kuwapongeza vijana walioshiriki katika mechi ya leo, nawapa hongera kwa sababu kwanza wanazidi kujijengea uwezo wa viungo, lakini pia wanakuza vipaji kwa ajili ya hata mechi zijazo na kutoka nje tu ya hapa. Maana michezo hii inaweza ikafanyika hapa, lakini baadaye ikawa ni ajira nje ya hapa. Tunaamini kuna timu mbalimbali zipo kimikoa, wilaya, kitaifa. Kwa hiyo inaweza isiishie tu kwa ngazi ya kata, lakini ikawa hata kimkoa, lakini baadaye hata kitaifa. Kitu kingine nipende kumshukuru mwezeshaji au mwandaaji wa mashindano haya kwa sababu anazidi kuwajengea vijana vipaji. Lakini pia nipende kuwapongeza wanaozidi kushiriki katika michezo hii na kuwaomba tena vijana walioko na uwezo wa kucheza wazidi kujitokeza ili kuonesha vipaji vyao. Naamini huenda wapo vijana wengi wanaojua kucheza vizuri mpira, lakini huenda kwa sababu ya uoga au hawajui wapi pa kuanzia, ndio maana wanashindwa kujitokeza. Kwa hiyo pia nipende kuwasihi vijana walioko mtaani wanaoamini kwamba wanaweza wajitokeze kwa wingi.
Majina naitwa Evalina Isaac, ni mtendaji wa kijiji cha Songambele. Cha kwanza kabisa napenda kuwashukuru wananchi wa kijiji hiki na vijiji jirani, yaani kata nzima kwa ujumla na kata jirani, kwa kuendelea kuhudhuria kuangalia mashindano haya yanayoendelea katika kijiji changu.
Pia ninahakikisha ulinzi na usalama katika kijiji hiki unazingatiwa, na ndio maana wanaokuja kuangalia mechi hizi wanatoka wapo salama kabisa, pamoja na mali zao walizokuja nazo, mfano usafiri. Lakini pia napenda kumpongeza mwezeshaji Mr. Lameck kwa kuiwezesha wananchi hawa wa Salawe, kwa kata ya Salawe na kata jirani kujumuika katika michezo hii. Tunafahamu kuwa michezo ni kipaji, michezo ni afya, michezo ni burudani. Kwa hiyo nawashukuru sana kuendelea kuwapa burudani vijana hawa.
Kwa jina naitwa Zaina Joseph, ni mkazi wa hapa Salawe Mhangu. Mashindano kwa ujumla kwa kweli yamefanya vizuri, watu tumejumuika, tunamshukuru sana Makamba kwa kuita haya mashindano. Nilikuwa shabiki wa timu ya Mhangu. Ise kwa kweli tumehuzunika, ila tunaomba wajitahidi kwa mara nyingine wapambane.
Kwa jina naitwa Pili Doto, ni mkazi wa hapa Mhangu. Yaani haya mashindano kwa ujumla nazungumzia ni mazuri. Pia tunamshukuru Makamba kwa kutuletea hii burudani. Tunamshukuru sana, na pia tunamuomba sisi kina mama na sisi atuletee burudani kama wanavyoburudika kina nani, kina baba. Tutamshukuru kwa hilo, na pia tunaendelea kumshukuru, ametuletea burudani ya kutosha. Mimi nilikuwa ni mshabiki wa hapa hapa Mhangu Center, nilikuwa nashabikia Mhangu Center. Mhangu Center ilikuwa ni timu yetu nzuri sana, ila naomba Mhangu Center wajitahidi kwa mazoezi. Hatujawahi kufeli, ila ni mazoezi tu ndio wamefeli kwa hilo tu, mazoezi. Mpira wanaweza, wajipange kwa jinsi nyingine, waje warudie tena mchezo. Tuwape moyo, waendelee kushabikia, na sisi kina mama tujitolee kwa wingi. Tunapomaliza kazi zetu tuje tushabikie, ili wachezaji tuwape moyo.
Kwa majina naitwa Naomi George, ni mkaaji wa hapa Salawe Mhangu. Mpira wa leo nilikuwa mshabiki wa Mhangu Center. Wametufelisha sana. Mhangu hatujawahi kufeli, hatujawahi kupelea. Mimi nilichotaka kuwaomba wajitahidi tu kwa mazoezi, ili kusudi hata wakija kurudia wasitufelishe. Makamba Lameck namshukuru sana kwa kutuletea hii burudani, tunashukuru sana, ila tunaomba na wakina mama watuletee hata burudani kidogo, hata siku moja sio mbaya.
Kwa jina naitwa Emmanuel Enoch Kijida, ni msimamizi wa ligi ya Christmas Cup ambayo inadhaminiwa na Makamba Lameck Musa, ambao kwa siku ya leo tulikuwa na mechi ya kufunga raundi ya kwanza ya mtoano ambayo ilikuwa inakutanisha timu ya Veterani Mangu kwa maana ya Modern, walikuwa wanakutana na timu ya Mwasenge. Wameibuka washindi timu ya Mwasenge kwa goli 2-0. Kwa matokeo hayo timu ya Mwasenge wanaingia hatua ya robo finali ambao watakutana na timu ambayo ilishinda jana ambayo ni timu ya Nyundo au Mahando. Na kuanzia kesho tunaingia kwenye hatua ya robo finali ambao kwa siku ya Jumamosi tunakutana Kano atacheza na vijana wa Combine Sekondari ambao wamekutanisha vijana wote wa sekondari katika maeneo haya. Baada ya hapo siku ya Jumapili kutakuwa na mechi pia ya robo finali ya pili ambao atacheza Bea FC watacheza na timu ya Mahakama. Baada ya siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu tutapisha tukio la kitaifa ambao kutakuwa na maadhimisho ya siku ya uhuru, ambao pia kutakuwa na mechi pamoja na mabonanza mbalimbali ambao tunawakaribisha pia washabiki wetu wasisite kufika katika siku hiyo. Baada ya hilo bonanza tutaingia kwenye robo finali ya tatu ambayo itachezwa siku ya Jumanne. Hiyo siku ya Jumanne watacheza timu ya Mwasenge pamoja na timu nyingine kutoka mkoa wa Mwanza. Baada ya hapo pia tutatoa ratiba nyingine ambayo siku ya Jumatano robo finali ya mwisho ambao watacheza vijana wa Salawe Star watakutana na vijana wa Mwabenda kutoka kata ya Salawe. Karibuni sana washabiki wote, tuweze kujumuika na kushangilia wote kwa pamoja. Kwa kweli mashindano yamefana sana, washabiki wamekuwa wengi sana. Wito wangu ni ule ule, tunaomba vijana au viongozi wa timu zote mbalimbali wakiwemo Stand United, timu za Geita pamoja na timu za Mwanza na mikoa jirani, waje wajionee vipaji vingi vya gharama nafuu kuliko gharama wanazoingia kusajili wachezaji wengine. Wafanye scouting ya kutosha, tuna uhakika watapata wachezaji wa kutosha.